Naam, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Nipo tayari kabisa kukuarifu yanayojiri ulimwenguni kwa kushirikiana na waandishi wetu. Lakini hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Uganda yapokea watu 51 waliohamishwa Afghanistan baada ya Taliban kuchukua udhibiti wa nchi. Wananchi wa DRC watoa maoni tofauti baada ya serikali kuongeza muda wa wanajeshi kudhibiti maeneo yenye mizozo. Makamu wa Rais wa Marekani aitaka jumuiya ya kimataifa kuongeza shinikizo China. Barabara kabisa. Na hivi sasa taarifa zetu zinaanzia nchini Tanzania, ambapo kufuatia shambulizi la risasi lililotokea leo katika maeneo ya daraja la Selander mjini Dar es Salaam, Tanzania, kumekuwa na maoni tofauti kuhusu mshambuliaji na polisi. Kamanda wa polisi Simon Sirro amesema uchunguzi unaendelea. Tunaungana na mwandishi wa Sauti ya Amerika Charles Kombe kutuarifu kinachoendelea. Na Kombe, kwanza kabisa polisi wanadai huenda mtu huyu ametokea Cabo Delgado, lakini katika mitandao mtu huyu ametambulika kuwa kijana wa mjini Dar es Salaam. Kuna maelezo gani zaidi yaliyotolewa na polisi kuhusiana naye?
Asante. Maelezo ambayo polisi imeyatoa, maelezo ya awali yaliyotolewa na msemaji yaliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi nchini, azungumzia IGP Sirro, alionyesha kuwa na wasiwasi huenda hawa ni watu ambao wametokea katika eneo la Cabo Delgado nchini Msumbiji, lakini taarifa zinazoeleza kuhusiana na mhusika ambaye alitekeleza shambulio hilo, licha kwamba polisi bado hajamtaja, lakini katika mitandao ya kijamii wameweza kueleza kwamba ni kijana afahamikaye kwa jina la Hamza Hassan Mohamed ambaye ni mwenyeji wa Dar es Salaam maeneo ya Upanga. Lakini jeshi la polisi baadaye lilikuja kubainisha kwamba kijana huyo aliwashambulia askari polisi katika eneo la Selander pale ambao walikuwa katika benki, walinzi wa benki, na kuwashambulia na bastola ndogo, ndipo baadaye kuweza kuchukua silaha zao na kuanza kupiga risasi ovyo katika eneo linalozunguka pale katika ubalozi wa Ufaransa. Lakini hadi sasa polisi imesema kwamba inaendelea na uchunguzi na itaendelea kutoa taarifa kuhusiana na lipi hasa lengo la shambulio lile na kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na tukio lile kiujumla.
Kwa maana hiyo, Kombe alikuwa na silaha ndogo na baadaye akapokonya silaha kwa polisi na kuendelea na shambulizi.
Ndiyo, kwa mujibu wa jeshi la polisi ni kwamba alikuwa na silaha ndogo aina ya bastola ndogo, ndipo ambapo aliwafuata walinzi wa benki na kuwapiga risasi. Baada ya kufariki, ndipo ambapo alichukua silaha zao mbili, na katika video zilizosambaa SMG mbili, moja katika begani na nyingine ikiwa ameshika, ambayo anatumia kuweza kuwazuia watu katika magari, lakini pia kushambulia kwa kupiga risasi hewani. Lakini katika mitandao ya kijamii wamezungumza na kusema kwamba miongoni mwa maneno aliyokuwa anayasema ni kwamba aliyohitaji polisi pekee. Ndio maana tumetazama katika maeneo yale uwezo wa kushambulia mamia niseme ya wananchi katika magari alikuwa nao, lakini alionekana kushambulia kuelekea katika lango la ubalozi pale ndipo ambapo alielekeza mashambulio yake.
Rais Samia Suluhu Hassan hivi leo amewaasa makamanda wa polisi kuwa na tahadhari na kusema kwamba huenda kuna baadhi ya watu wanaishi na magaidi. Je, kuna habari zozote za kipelelezi ambazo zinadai kuna magaidi walioingia nchini Tanzania na wametokea wapi?
Hapana, ni kufahamisha tu kwamba tukio hili la leo limetokea muda mfupi tu baada ya mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kutoa taarifa juu ya kupungua kwa uhalifu hapa nchini, ambapo amesema kwamba uhalifu umepungua kwa 12%. Lakini muda mfupi tu baadaye ndipo ambapo tukio hili limetekelezwa. Lakini kwa alichokisema Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaagiza jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanachunguza kwa kina kuhusiana na tukio hili, lakini jeshi la polisi bado halijathibitisha kuwepo kwa baadhi ya magaidi ambao wanapatikana hapa nchini. Lakini kikubwa kwa sasa tunasubiri mwendelezo wa tukio zima kuweza kujua mhusika alikuwa na nani, alikuwa peke yake, na ni kipi hasa ambacho kimemfanya kuingia katika eneo lile na kutekeleza tukio lile.
Hali ya usalama kwa ujumla katika eneo kwa hivi sasa ikoje?
Jumla hali ya usalama kwa sasa iko shwari, naweza kusema, kutokana kwamba polisi baada ya kuweza kukabiliana kwa muda kadhaa na mhusika ambaye alikuwa anatekeleza tukio lile hadi kufikia wakati mhusika kuuawa, polisi ilizingira eneo lile, na licha kwamba kulikuwa na hali ya taharuki hapa na pale kwa wananchi, lakini polisi ilijitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa kwa kutulia na kuzingira eneo lile, na tayari mwili wa mtuhumiwa umeshatolewa pale, na polisi walionekana katika maeneo yote wakiwa na watekeleza taratibu zao za kuchukua uchunguzi na mambo kama hayo, lakini kusafisha eneo lile ambalo lilionekana kutapakaa kwa damu za mtuhumiwa ambaye aliuliwa kwa kupigwa risasi. Jumla hadi sasa hali ni shwari katika eneo lile, lakini licha ya kwamba ubalozi wa Marekani ulitoa taarifa kuwaasa wananchi wake kwamba waepuke kusogea eneo lile kutokana na hatari ya kuwepo kwa mtu yule, lakini hadi sasa polisi imeendelea kuimarisha ulinzi na tunategemea kupata taarifa kutoka jeshi la polisi kuhusiana na kipi hasa ambacho kinaendelea.
Shukrani sana Kombe kwa taarifa hiyo na kuungana nasi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, na bila shaka tutawasiliana na wewe wakati mwingine kujua mwendelezo.
Asante sana.
Naam, na katika habari nyingine, ndege iliyobeba watu waliohamishwa Afghanistan baada ya Taliban kuchukua udhibiti imeingia Uganda leo ambako watapatiwa hifadhi ya muda, maafisa wamesema. Wizara ya mambo ya nje ya Uganda imesema ndege iliyobeba raia wa Afghanistan 51 ikiwemo wanaume, wanawake na watoto ilitua katika mji wa Entebbe ambako walipelekwa katika hoteli kwa msafara wa mabasi. Raia wengine wa Afghanistan waliohamishwa wanatarajiwa kuwasili Uganda hapo baadaye wakitokea katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita, Wizara ya mambo ya nje ya Uganda imeeleza. Imesema inafuatia ombi la Marekani kuwapatia hifadhi ya muda raia hao wa Afghanistan na wengine walioko njiani kuelekea Marekani na maeneo mengine duniani. Akizungumza na mwandishi wa habari wa VOA Peter Clottey mapema wiki hii, waziri wa mambo ya nje ya Uganda amesema nchi hiyo inayo uwezo.
We have the capacity, we have the place, we have the land.
Tunao uwezo, tunalo eneo, tunayo ardhi.
At any rate, as I mentioned, we are still in discussions.
Kwa kiwango chochote, kama nilivyosema, bado tuko katika majadiliano.
We will be discussing what are our obligations, what are our responsibilities, and what are the obligations and responsibilities of our partners.
Tutajadiliana kuhusu wajibu wetu, majukumu yetu na nini wajibu na majukumu ya washirika wetu katika operesheni hii. Kwa hiyo haitakuwa ni kitu cha Uganda peke yake.
Uganda inahifadhi wakimbizi wengi duniani, karibu milioni 1.5. Hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wengi wakitokea Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya serikali ya Kongo DRC kuongeza kwa mara nyingine tena muda wa wanajeshi kuendelea kuongoza mikoa yenye mizozo katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, wananchi wa maeneo hayo wamekuwa na maoni tofauti tofauti, huku baadhi wakisema juhudi zaidi zinatakiwa ili kumaliza makundi ya waasi. Austeri Malivika anaripoti zaidi kutoka DRC.
Wiki iliyopita bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo liwapa mamlaka zaidi wanajeshi kuendelea kuongoza mkoa wa Ituri pamoja na Kivu Kaskazini, mikoa ambayo imeshuhudia machafuko kwa muda mrefu. Hapo jana waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean-Michel Sama Lukonde alitembelea wananchi katika mji mdogo wa Oicha wilayani Beni, kilomita 30 na Beni kati. Hata hivyo, baadhi ya wabunge eneo la mashariki hasa Ituri na Kivu Kaskazini wameomba juhudi zinazofanywa na jeshi kuyasaka makundi ya waasi kufanyiwa tathmini, kwani bado hali ya kiusalama inaendelea kudidimia na kuwa mbaya zaidi wakati huu wa uongozi wa magavana wa kijeshi.
Leo waziri wa kwanza anafika hapa na mawaziri wengine wengine, tunawaza kama biko na kuya nabo ku appuyer tu état de siège na kwenda kuangalia mambo ya évaluation ingali inaendelea, sababu évaluation bado kuisha. Tunaona kama eske état de siège inaendelea mzuri au hapana.
Mashirika ya kiraia ikielezea wasiwasi wake iwapo muda utaendelea kupewa kwa wanajeshi kuongoza mikoa husika bila mafanikio zaidi ambayo wananchi wanahitaji kutoka kwa serikali.
Kabisa. Kwa sasa hivi wasiwasi ingali. Je, hii état de siège itafaulu? Ikifaulu tutapiga kengele kabisa, lakini ikishindwa Tutapiga yowe kwa sababu sisi tulikuwa wa kwanza wa kuambia wakuu viongozi ni kipi kitekelezwe kabla etat de siege iweko.
Wiki iliyopita jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lilionyesha vifaa vya kijeshi na kusema kwamba litahakikisha linawamaliza waasi kutoka kundi la ADF pamoja na kundi nyingine kwa kutumia silaha nzito nzito.
Jeshi ya taifa iko tayari, na kabla hiyo etat de siege imalizike, hakuna kikundi hata kimoja kitabaki hapa Kivu ya Kaskazini ama Ituri kikimiliki silaha. Ndiyo message mbili, ni kusema tuko tayari, kama itaomba tuvunje milima yote ya mbuga la wanyama ya Virunga ambamo FDLR wamejificha, hiyo vifaa muliviona viko tayari ya kuvunja hiyo milima yote ya muhimu mpaka FDLR amalizwe na raia wetu wapate amani.
Serikali ya Kongo imekuwa ikisema kwamba mashambulizi mengi pamoja na mauaji inatekelezwa na makundi ya waasi wa kundi la ADF kutoka Uganda. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Hao ndio wenyewe wanaanza kuwa kwa kisini ya kwanza. Mnasikia? Kufika hapa.
Naam, na sasa basi tupate habari mbalimbali za dunia kutoka kwake Idi Ligongo.
Wapiganaji wa Maimai Malaika walioanzisha kundi lao wilayani Salamabila ili kulinda madini yao yanayochimbwa na kampuni za kigeni wamesalimisha silaha zao kwa serikali ya DRC kupitia makamu gavana wa Maniema aliyewatembelea kutoka Kindu na kuwapokea waasi hao wote wakiwa ni vijana, wakiwa na silaha zao na mavazi yenye kufanana na jeshi la Congo FARDC. Wamekubaliana na viongozi wa Maniema kuweka silaha zao chini na kuomba serikali kwa upande wao kuwahudumia kimaisha na kuomba kampuni zinazochimba madini kusaidia wananchi wa Kongo. Mkutano wa vyama vya wafanyakazi wa posta duniani unaofanyika Ivory Coast umepiga kura kutotumia stempu za Uingereza zinazotoka visiwani Chagos. Barua na mizigo zinazopitia posta kutoka na kwenda katika visiwa hivyo katika bahari ya Hindi lazima ziwe na stempu kutoka Mauritius, taifa ambalo linadai kumiliki Chagos. Kura ambazo zilikaribia kuwa zote zilizounga mkono shauri hilo na kuzifanya stempu kuwa si halali duniani kote ni pigo kubwa kwa Uingereza, hali ambayo inazidi kuongeza upinzani dhidi ya madai ya Uingereza kumiliki visiwa vya Chagos. Vyombo vitatu vya Umoja wa Mataifa tayari vimeamua kwamba visiwa hivyo vilivyokuwa ni sehemu ya himaya ya zamani ya ukoloni wa Uingereza vinapaswa kurejeshwa kwa Mauritius haraka. Uingereza inasisitiza kwamba itafanya hivyo tu mpaka pale visiwa hivyo havitakuwa vinatumika kwa masuala ya usalama, ambapo kwa sasa Marekani inavitumia kama kambi ya jeshi la anga. Katibu mkuu wa chama tawala Afrika Kusini ambaye amesimamishwa amekata rufaa katika mahakama ya rufaa. Ace Magashule ambaye ni afisa wa juu wa chama cha African National Congress ANC aliondolewa mwezi Mei baada ya kushutumiwa kwa rushwa. Alishindwa katika shauri hilo lililoamuliwa na mahakama kuu la kubatilisha kusimamishwa kwake mwezi Julai. Mahakama imeamua kwamba ANC ilikuwa sahihi baada ya yeye kushindwa kutumia hatua sahihi za kanuni za chama zinazomtaka ajiuzulu pale mtu anaposhutumiwa kwa makosa ya kijinai. Mwezi Machi alipewa siku 30 baada ya kushutumiwa kutumia vibaya pesa za umma, lakini alipinga shutuma hizo na kukataa kujiuzulu, jambo ambalo lilifanya ANC kumsimamisha kazi. Na Zimbabwe imeongeza wiki mbili zaidi za kanuni kali za kutotoka majumbani iliyowekwa kutokana na wimbi la tatu la virusi vya korona. Marufuku hiyo imewekwa toka mwezi Juni ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Waziri wa habari Monica Mutsvangwa amesema licha ya kwamba imeonekana maambukizi kupungua, mengi yanatakiwa kufanyika ili kupunguza maambukizi zaidi. Serikali imeandikisha maambukizi mapya 319 na vifo 21 mpaka ilipofika Jumanne. Kumekuwa na wagonjwa 123,320 na vifo vinavyotokana na virusi vya korona 4320 nchini humo toka janga la COVID-19 kuanza.
Wimbi la tatu limekuwa kali zaidi mpaka sasa ambapo limesababisha zaidi ya asilimia 60 ya vifo. Serikali ya Zimbabwe inawasisitiza raia wake kuchanjwa COVID-19 na mpaka sasa zaidi ya watu milioni 1.5 wamechanjwa kikamilifu, huku lengo likiwa ni kuchanja watu milioni 10 ama asilimia 60 ya watu wote waliopo nchini humo.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Rais mpya wa Zambia Hakainde Hichilema, ambaye alichukua rasmi hatamu za uongozi Jumanne Agosti 12 baada ya kumshinda mpinzani wake kiongozi aliyekuwa madarakani Edgar Lungu, amezungumzia ajenda kadhaa za serikali yake mpya ikiwa ni pamoja na kuimarisha uhusiano na mataifa ya kigeni ikiwemo Marekani na Umoja wa Ulaya. Katika sehemu ya pili ya mahojiano yake na mwandishi wa VOA Peter Clottey, ameelezea kwa kina anavyotaka uhusiano wa taifa hilo la kusini mwa Africa uwe na mataifa ya kigeni yakiwemo ya Africa pia. Hadija Riami anatupasha zaidi.
We have shared our vision.
Rais Hichilema amezungumzia uhusiano na utaka kati ya Washington na Lusaka chini ya uongozi wake na kusisitiza ni vyema kuwa na uhusiano mzuri sana kwa maslahi ya mataifa hayo mawili.
We espouse.
Mtizamo wetu na thamini zetu ziko wazi kabisa. Ni kuheshimu katiba, demokrasia na kutoa mwanya wa kidemokrasia kwa wote. Kila kitu ni vyema kifanyike kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Tunaheshimu utawala wa sheria, utaratibu katika jamii na kuheshimu haki za msingi za binadamu na uhuru. Jambo muhimu tunalohitaji ni kuimarisha uhusiano wetu. Nadhani ni vyema tuangazie maslahi yetu yanayofanana. Vile vile hata katika uhusiano na Umoja wa Ulaya, hata katika uhusiano na nchi za Africa ndani ya Umoja wa Africa, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaamini tutakuwa tunawadanganya wengi wenu ambao mnafuata misingi ya demokrasia huko ikiwa hatutafanya hivyo. Nadhani ni vyema tuimarishe uhusiano wetu katika kukuza demokrasia na kujifunza kutoka kwa wengine.
Matarajio yako juu mno kwa wananchi nchini Zambia na watu wengine wanahisi kuwa ahadi alizotoa Rais Hichilema wakati wa kampeni zilikuwa si za kawaida, lakini rais alikuwa na ujumbe mzito kwa wananchi wote bila kujali na mwelekeo gani wa kisiasa.
Can you run a country where people are hungry?
Unadhani unaweza kuiongoza nchi wakati kuna watu wana njaa? Unadhani unaweza kubaki madarakani kwa mwaka mmoja? Watu watakuondoa madarakani. Hapana, ni wajibu kuwalisha watu. Ndio maana tunakabiliana na changamoto hii ngumu. Lazima tufanye hivyo. Tutafute majibu. Kama inatubidi tunakuja kwako kutafuta majibu na kujaribu kukushawishi, basi tufanye hivyo. Unaweza kuendesha uchumi mahali ambao una watu wasio na ujuzi, wasio na elimu? Hili litakuwa endelevu kweli? Kwa hiyo lazima mtoto ende shule, sio tu kwa ajili ya kuhitimu, lakini kwa kupata ujuzi ambao watatumia, ambao utaendesha uchumi wa nchi.
Hatujatoa ahadi nyingi, tumejibu vilio vya watu na sisi tuko pamoja nao. Hali ya kifedha ni ngumu, kwa msaada kutoka kwa wale ambao wanaamini kile ambacho tunakifanya katika demokrasia na utawala wa sheria, amesema Rais Hichilema, na kuongeza kuwa anadhani kuwa fursa zote zitumike za kuwaleta watu pamoja ili waanze kuvunja hali ngumu na kuwapa watu wa Zambia kile ambacho wanakitarajia kutoka kwao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amesema leo jumuiya ya kimataifa inahitaji kuongeza shinikizo kwa China dhidi ya madai yake ya eneo juu ya bahari ya kusini mwa China.
Harris ametoa maelezo yake katika siku yake ya kwanza kwenye mji mkuu wa Vietnam, Hanoi, kabla ya mkutano wa pande mbili na Rais Nguyen Park. Amesema jumuiya ya kimataifa inahitaji kupinga madai ya uonevu ya China na madai mengine ya baharini. Matumizi ya Harris ya neno uonevu yanajengwa kutokana na shutuma zilizotolewa wakati wa ziara ya Singapore Jumatatu kwamba China inaendelea kulazimisha, kutishia na kutoa madai ya kumiliki eneo kubwa la bahari ya kusini mwa China. Mapema Harris alifanya mkutano wa pamoja na Waziri Mkuu wa Vietnam Pham Chinh huko Hanoi, ambako baadaye aliweka shada la maua katika ziwa Trac Bach kumkumbuka John McCain katika maadhimisho ya tatu tangu kifo chake. Rubani wa zamani wa jeshi la wanamaji la Marekani alikuwa mfungwa wa vita na baadaye akiwa seneta wa Marekani alisaidia sana kuwaleta pamoja maadui wa kivita.
An extraordinary American, a hero.
Shujaa wa pekee wa Marekani. Niliheshimiwa na kupewa nafasi ya kutumika pamoja naye kwa muda mfupi katika Baraza la Seneti la Marekani. John McCain alipenda nchi yetu, alikuwa na ujasiri na aliishi maisha ya kishujaa. Kujitoa kwake kulikuwa katika kila kiwango kilichofikiriwa. Alipenda nchi yetu na kwa kweli alipigania hadi kufikia hapa sisi ni nani. Na inageuka leo ni kumbukumbu ya kifo chake, kwa hivyo tuko hapo.
Harris pia alitangaza kwamba Marekani itatoa dozi nyingine za chanjo ya COVID-19 milioni 1 kwa ajili ya Vietnam na alifungua kituo kingine cha Marekani cha kudhibiti na kuzuia magonjwa huko Hanoi. Ni makamu wa rais wa kwanza wa Marekani kutembelea Vietnam. Naam, na leo katika makala ya teknolojia tunamwangalia mhandisi wa masuala ya anga Dr. Alinda Mashiku, raia wa Tanzania anayefanya kazi katika shirika linaloshughulikia utafiti wa masuala ya anga Marekani. Dr. Mashiku anasadikiwa kuwa miongoni mwa wanawake wachache wa Africa walio katika fani hiyo kikazi. Kujua zaidi juu yake tunaungana naye kwa njia ya Skype. Karibu sana Dr. Mashiku, nafurahi kuwa pamoja na wewe, lakini kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza swali. Tueleze unajishughulisha nini huko NASA?
Asante sana Dada Mary kwa nafasi hii. So NASA kazi ninayofanya mimi ni mhandisi wa urambazaji wa nyanja katika anga za juu. Ilibidi ni Google hilo neno. Kwa Kiingereza ni Navigation and Mission Design Engineer. Kazi yangu ninayofanya mimi ninatumia fizikia na hesabu kukokotoa nyanja za satellites zinazosafiri kuzunguka dunia au kwenda katika sayari za mbali katika planets nyingine. Sasa hivi kazi yangu mimi ni naibu manager wa program ya NASA ambayo kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba satellite hazigongani zikiwa zinazunguka dunia yetu. Kuna satellites nyingi sana sasa hivi, namba inazidi kuongezeka. And so kazi yangu mimi ni kusimamia timu yetu ya wahandisi wengi wa aina mbalimbali, aerospace engineers, watu wa computer science na kadhalika, kuhakikisha kwamba satellite zote zilizoko huko angani zinabaki salama.
Wengine wanaweza kujiuliza mwanamke huyu katika masuala ya kisayansi na teknolojia wapi na wapi? Hii ni kutokana na kasumba kwamba kuna aina fulani ya kazi mara nyingi hufanywa na wanaume. Ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo katika kazi yako?
Oh, changamoto kubwa nafikiri ni ile kwa umri wangu unaofikia sasa hivi nikiangalia nyuma, ninaona ya kwamba mara nyingi tunakuwa tunajidoubt, tunakuwa na wasiwasi, tunakuwa hatuna ile confidence ya kujua kwamba tunaweza kufanya hizi kazi. Mara nyingi tunafikiri kwamba wasichana sio wazuri katika masomo ya hesabu au fizikia au chemistry na kadhalika, lakini ni ile kujua ya kwamba ukijijua, ukajiamini, ukafanya kazi kwa bidii, kazi yako itaonekana, kazi yako itaonekana. Na japokuwa ndio masomo haya yanaweza yakawa ni magumu, lakini hayawezekani. Yani ni kwamba yanawezekana, yanawezekana ukiweka bidii, ukafanya kazi kwa nguvu, na baadaye jamii yote ambayo inakuzunguka wanaanza kukuthamini na kuona kwamba ndio, kumbe na wewe unacho kitu cha kuweza kucontribute katika hiyo fani ya kazi unayoifanya.
Kwa mara ya kwanza kabisa ulivyoanza kufanya kazi katika shirika hili la NASA, ni kitu gani tofauti cha kiteknolojia ama sayansi ulikumbana nacho?
Wow, kitu tofauti cha kwanza kabisa ni kuona ya kwamba ukiwa shuleni unajifunza hesabu kama fractions, decimals, kuchora chati katika plots XYZ na kadhalika, equations mbalimbali katika physics ambazo unasoma, unaona kama vile ni kama mambo ya ajabu sana yasiyoeleweka, yasiyokuwa na maana. Lakini unapoenda kufanya kazi katika nyanja mbalimbali za engineering, katika nyanja mbalimbali za uhandisi, unaanza kuona ile connection, ile masomo ambayo unajifunza darasani, hesabu zile za darasani, equations zote za fizikia zinapoenda kuonekana na kujidhihirisha in reality, hiyo it's just amazing na inatia moyo. Unaona ya kwamba kweli dunia yetu Mungu ameiumba kwa namna ya ajabu kabisa, na amewapa watu uwezo wa kuweza kui capture kwa namna fulani katika mahesabu na fizikia. Hiyo kwangu ilikuwa kitu cha ajabu sana cha kufurahia.
Je, umewahi kusafiri kwenda mwezini ama una mpango wa kusafiri kwenda mwezini ukiwapo NASA?
Nilipokuwa mdogo sana nilikuwa natamani sana kuwa astronaut. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kabisa. Kwa wakati nilionao sasa, nafasi ikitokea sitaikataa, lakini kazi ambayo naifanya sasa hivi ninaenjoy, ninajifunza mengi, naendelea kukua. Nina watoto wawili, kwa hiyo napenda kwanza nikae nao niwatunze na kisha kwamba wamekuwa kidogo, lakini sitafunga mlango huo. Hakuna ambalo haliwezekani.
Dr. Mashiku, shukran sana kwa nasi katika kipindi chetu leo na nikutakie kazi njema hapo NASA.
Asante, nashukuru sana.
Naam, na kabla hatujakamilisha matangazo yetu tunaingia kwenye michezo. Liz Mills alikuwa katika mji mkuu wa Australia Sydney. Alikuwa na ndoto siku moja atakuwa kocha wa basketball. Hakujua atakuwa maarufu katika maelfu ya kilomita kutoka kwao hadi barani Africa, ambako amejiwekea historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kufundisha timu ya basketball na wanaume katika michuano ya kimataifa barani Africa. Nampisha Sunday Shomari kutuarifu zaidi kuhusu habari hii.
Baada ya mwongo mmoja barani Africa, Liz Mills sasa ni kocha mkuu wa timu ya basketball ya Kenya ya Morans. Katika muda mfupi amepeleka timu yake katika michuano ya Afrobasket baada ya miaka 28.
I would see myself as a pioneer female coach here, and I hope that I've been able to inspire especially female coaches in Africa to start working with men's teams as well as women's teams across the continent.
Najiona kama kocha mwanamke. Natumai nimeweza kuhamasisha makocha wanawake wa Africa kuanza kufanya kazi na timu za wanaume na wanawake kote barani Africa.
Lakini anasema kufikia mwaka 2021 hatakiwi kuwa mwanamke wa kwanza kufundisha timu ya wanaume ya basketball, na anaomba mashirikisho ya michezo kufanya mengi zaidi kushirikisha wanawake na wasichana.
Sometimes I was overlooked because of my age and then obviously my gender, and which shouldn't be the case, but unfortunately is.
Wakati mwingine nilipuuzwa kwa sababu ya umri wangu na pia jinsia, kitu ambacho hakitakiwi kuwa hivyo, lakini kwa bahati mbaya ndivyo ilivyo na iko hivi kote ulimwenguni kwa wanawake wanaojaribu kufundisha wanaume, wanawake pamoja na timu za vijana wadogo za basketball.
And it's the same all around the world for women who are trying to coach. Shouldn't be the case, but unfortunately is. And it's the same all around the world for women who are trying to coach men, women, junior basketball. And so I would say that would probably be the main challenge I face.
Kwa hivyo naweza kusema hiyo ndiyo changamoto kubwa na kumbana nayo.
Baada ya kushiriki katika michezo ya Afrobasket mwaka 1993, timu ya Kenya imefanikiwa kurudi kwenye michuano hiyo mikubwa ya basketball barani Africa ambayo imeanza jana mjini Kigali, huku ikiendelea mpaka mwanzoni mwa mwezi ujao.
So for us, AfroBasket is really just the first step in a long journey towards the World Cup.
Kwetu sisi michuano ya Afrobasket ni hatua ya kwanza kuelekea kombe la dunia.
For us, we're looking at straight into World Cup qualifiers after AfroBasket finishes in September, and then towards the World Cup.
Tunaangalia michuano ya kufuzu ya kombe la dunia baada ya Afrobasket kumalizika mwezi Septemba, na tunaangalia kumaliza ndani ya tano bora za timu za Africa na hata kufuzu katika kombe la dunia la mwaka 2025.
For us, we're looking at straight into World Cup qualifiers after AfroBasket in September, and then we're looking at hopefully finishing in the top 5 African teams.
Kenya ipo kundi C ikianza michuano hiyo hivi leo kwa kupambana na Ivory Coast. Kundi hilo linajumuisha timu za Nigeria, Ivory Coast na Mali. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Hatuna budi kuondoka hapa katika matangazo ya Duniani Leo. Tuonane tena kesho. Jina langu ni Mary Mgawe. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com, kule utakutana na habari nyingine zaidi.